Naam, karibu sana kwenye updates za matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu. Leo tumepokea taarifa ya askari wawili wa JWTZ kufariki dunia na wanne kujeruhiwa huko DRC. Hao ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambapo JWTZ imesema askari wake hao wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa wakati wanatekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa siku ya Jumapili Februari 2 mwaka 2025 na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda. Kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28, 2025, JWTZ imewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea vizuri kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Sekretarieti ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi hao na aziweke roho zao mahali pema peponi, imeelezwa sehemu ya taarifa hiyo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa pia vikundi vya JWTZ vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. JWTZ inaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC huko mashariki mwa nchi ya DRC, yani eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC hapo Kongo.